Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo kwa sasa hivi zinaonekana kuendelea mitandaoni. E bwana Zarina Hassan Zari Boss Lady naona bado anaendeleza bifu.
Bado anaendelea. Yaani
Wanasema moto umeuchokoza basi lazima moto wake.
wakie. Afu yani sio Zari tena, sasa hivi ni mashabiki zake na Zari. Unajua na wao wanakuwa wanampa nafasi sana kubwa. Yani wanampa nguvu na ni Zari. Kwa hiyo wakimsupport naye anapata nguvu, sema kumbe kuna watu ambao wananisaidia kwenye hii swala, kwa anapata nguvu fulani za kuongea tena.
Kweli.
Lakini kama angekuwa anakaa kimya, yani labda Zari anapost kitu afu apate support yoyote kutoka mashabiki zake, angekuwa anaishia nguvu ya kuongea.
Kweli. Hata Mange Kimambi pia
Na Mange Kimambi na yeye mwenyewe pia nguvu za ila yule ni lopo yani, yule akiamua kuongea anaongea. Kwa hata kama akiamua kujisimamia hahitaji support yoyote yani.
hahitaji support ya mtu yoyote.
Yeye ushangaza akaingiza dongo jingine tena. Yeye huwa hahitaji yani company zile nini aongee. So tu jana akaandika maujumbe mawili, Zari akawa amekaa kimya.
Kweli.
Kaamka Zari kamjibu naye tena kajibu. Kwa tena baadaye anaweza kamjibu tena. Lakini sasa hivi kwa Zari naona wanaompa moyo kabisa ni wale mashabiki zake.
Mashabiki wale. Na unajua wanasema kwamba bifu bwana kati ya Zari pamoja na Mange Kimambi watu ndo waga wanajichochea.
Yeah.
Unaona kama tulivyoanza kuleta zile story kwamba bwana Mange Kimambi kasema hivi kamtukana Zari, Mange Kimambi kamtukana tena Zari, Mange Kimambi sijui nini. Watu wakasema kwamba da ili bifu tulikuwa tumelimisi sana.
Yeah.
Yaani maana yake unaonesha kabisa kwamba kumbe kuna watu ambao wanapenda bifu liendelee kati ya Zari pamoja na Mange Kimambi.
Ugomvi uendelee. Majibizano.
Wengi hapo wanapenda sana yani ni kama vile watu ambao wana match.
Yeah, yani wanataka timu iendelee. Unajua Zari ifika point akaga na wajibu hata kipindi kile amekutana na yule nani rafiki yake yule Mkenya nani huyu? Yule wakaanza unajua walikuwa wanatupa sana madongo madongo na Zari na kipindi kile aliwajibu Mange Kimambi.
Na hali ya Kothe. Kweli.
Kwa hiyo yani huwa anapenda yale matimtimu. Sasa watu zile ligi wanazipenda na wao kwamba Zari kasemaje leo, Mange Kimambi kasemaje, kafanyaje?
Kweli.
Kwa hiyo sasa hivi ndio maana walikuwa wananifuatilia sana ili beef la sio beef, yani hata hatujui kama ni beef ila tu ni unafiki fulani ambao huyu hapa anaoanzishaga sana sana labda ni Mange Kimambi.
La Zari Ndio maana nikasema kwamba wanawake wana mioyo za kuku, wana mioyo za kuku kwamba yani kidogo tu unamkuta mtu kashapanda, unajua zile.
Shalipuka ya kweli.
Na ndio maana nikasema kwamba angekuwa mwanaume labda Mange Kimambi ndo kamuanze hivi basi angenyamaza tu, angezinda.
Angekaushia
Lakini sasa hivi kwa vile ni mwanamke, Zarina Hassan ameona na yeye wanajua tena Zari aga si mtu wa kukaa kimya.
wakaa kimya kwamba muone kinyonge hivyo. Lakini Zari huwa sio mtu wa kuanza watu, yani kwamba Zari amwanze labda Wema aanze kuongea si Wema si hivi, hapana.
Yeah. No, wanamtafutaga wenyewe.
Wanamtafutaga wao, kiona watu amekaa kimya wanakuja juu wanaanza kumchokonoa.
Chokonoa chokonoa.
Wewe si nini, wasikia anasemaje? Wajua wapate sehemu ya kuongelea.
Kweli.
Sometimes labda huyu nani Mange Kimambi anaweza kuwa anapata followers wengi sana kupitia Zari. Yeah, sure, kwa sababu amemzidi followers, ukiangalia ana milioni 7.9, anakaribia milioni 8.
Ni milioni 8 hiyo.
Alafu hapa na kucheka na kama 2 point something. Umeona, kwa maana yake ni mdogo sana kwa followers, unaona.
Ni mdogo. Kweli.
Sasa uenda anaweza kuwa akifanya vile, anaweza kuwa ana boost kwa namna moja, followers wanakuwa wengi. Anamchambaga sana Zari huyu tu, waenda kumfollow, unajua.
Wacha tumfollow bwana.
Kumfollow, unajua.
So jua sasa hivi watu wanasema bwana tumemisi sana ile bifu bwana.
Tumisi umbea tu nini?
Da, si. Yaani wakiona hivyo sasa watu wanamfollow. Kweli msemo wako mtu anaweza akawa anajivunia ma followers kwa njia hiyo.
Yeah. Anatafuta followers, mbona followers imepungua sasa hivi? Ngoja ni boost kidogo kama mwezi haka nifukuzie hata followers hata 100,000. Kwa ngoja nikafukuzie kuja kaisha hapa tarehe zibaki kama siku 8 hivi kakikata.
Kwa mpaka kamwezi nikafukuzie kidogo.
Ngoja nifukuzie fukuzie hapa kidogo kwanza nikaboost hata followers wangapi, umeona?
Kweli. Sasa tumetoka kukuletea moja kati ya story ambazo zilikuwa zinaonekana kutrend asubuhi na yalikuwa ni majibu kati ya Zari pamoja na Mange Kimambi. Na sasa hivi tunaona bado bifu linaendelea na Zarina Hassan hapa, moja kati ya comment ambayo amekuja kuijibu kwa kucheka sana.
Anafurahia.
Cheka sana.
Anaona kwamba wamempa nguvu tena. Kwamba acha tumshambulie atajua.
Wacha tumshambulie huyo mjinga, huyo mpuzi huyo. Sasa huyu hapa amekuja kumwambia kwamba mwambie na yeye ahongwe. Wanaume mbona ni wengi tu Marekani wapo.
Mbona wenyewe, mbona yeye haongwi?
Kwamba kama ni gari mwambie na yeye ahongwe.
Kweli.
Mbona kuna wanaume wengi tu Marekani wapo.
Sasa unajua na kuonga na angalia unamuonga nani? Si unajua siku zote watu wanapenda kidogo nyama nyama. Unajua mimi simwongee vibaya, lakini wanaume walio wengi sana huwa wanapenda penda kidogo. Sasa kale hapo unajua ana watoto wangapi hivi nani yule? Ana watatu.
Watatu.
Mbona sana mcheka mwenzie?
Sema watoto ana watoto wawili.
Wawili.
Ana watoto wawili ya. Sema ndio hivyo kidogo, unajua hata kwa huyo mwanaume ambaye anaye kidogo hawajaoana. Alidai kwamba kuna bado hajapewa talaka kutoka na kwa mwanaume ambaye alikuwa naye mwanzo.
Sio.
Kwa hiyo huyu hawezi kufunga ndoa.
Kwa hiyo sasa hivi aliene kwa hiyo sasa na mwanaume mwingine na okay, alafu yule watoto kwani mbona naona kama wazungu watoto wengine naonaga wazungu wazungu.
Si ndio huyo mzungu? Ndio huyo mzungu eh. Ndio huyo eh.
Ah.
Unaona?
Sawa.
Kwa hiyo huyu hawezi kuolewa mpaka apewe talaka.
Mpaka pewa talaka.
Na lile jamaa la mwanzo sijui limezinda kumpa talaka.
Haliwezi kumpa, nilitaka tu afanye maamuzi afu likachukua hela likashikia ugoni. Sasa huyu hapa Zari, timu Zari wanamuita huyu hapa bibi, Mange Kimambi anaitwa bibi. Alafu na timu wanamuita tena bibi Kinao.
Kwa timu Mange Kimambi, Zari bibi. Wote mabibi sasa maana.
Sasa wote maana ni mabibi wote sasa. Nani ambaye alete vyeti vyake vya kuzaliwa, birth certificate, tujue kwamba ana ni mkubwa na au ni mdogo.
Kwa sababu Mange Kimambi anadai kwamba Zari ana miaka 45.
Ya 45.
Wakati Zari anadai miaka 39.
99 Makondo na Makona 40.
Kisha 40.
Sasa hatujui sasa sisi kwa kweli hizi drama hizi. Mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi.
Sana.
So baada ya huyu jamaa kusema kwamba mwambie na yeye ahongwe maana kuna wanaume wengi tu Marekani. Zarina Hassan akaja akacheka sana, weka vimoja vya kucheka mno. Unaona?
Anafurahia.
Ya, anasema huyu mwingine anasema kwamba Zari mpenzi, ina maana anayoyaongea huyo tumjuae ni ya uongo. Hebu nitoe gizani bwana. Manake akiwa anamaanisha kwamba hayo ambayo anayaongea Mange Kimambi ni ya uongo.
Ile gari ni ya uongo. Kwa maana yake Zari nitakuwa hajafunguke sasa pale. Na hiyo comment inaweza kaijibu, mimi naamini, kwa sababu hapo kuna swali la kwamba Zari alijioa, alidanganya kwamba ameolewa. Zari alidanganya kwamba ameongezewa kiasi cha pesa akanunua kwenye ile gari. Sasa itakiwa aje approve kwamba ni uongo, mimi na udhibitisho ni huu na huu na huu hapa. Umeona? Kama yeye labda alitumiwa na Diamond kwa njia ya simu au kwa njia ya benki, labda alete list kwamba sasa hapa hela kweli ni kama hivi niliongezewa.
Siku na marisiti yale.
Sasa sidhani kama anaweza kumjibu huyu, ila ni shabiki yake ambaye anataka yeye kujua kwamba ukweli, je, ni ukweli au ni uongo? Maana anaongea sana na Mange bana, huwa wanasema kwamba sometimes mwaga anapewa details.
Ukweli upoje upoje.
Kwa mfano kipindi kile anaongea mambo ya serikali ya Tanzania imekuwaje kwaje, watu wakasema mara anapewa detail na watu wa humu Tanzania, afu anaye anakuja anatoa mtandaoni.
Kuna wengine pia hata ile nyumba ya South Africa. So unaona kweli alikomana Zari, mwisho wa siku Zari mpaka akahama.
Yaani kuna kitu au kuna ukweli fulani ambao anakuwa anaujua. Umeona?
Kweli.
Kwa kwamba Zari anatumia kuongea kwamba hivi ameongezewa hela ili kuwashtua wale maex zake na Diamond au wazazi wenzake kama kwa Diamond kumbe anampenda huyu, baada tu ya Diamond kujitangaza kwamba yupo single.
Yupo single.
Kwa hiyo hapa anazidi kuonyesha ili kuumiza mioyo wale watu wengine.
Maana Zari pia yupo single.
Yupo single. Alafu Diamond akamwambia, ndo Mange Kimambi anasema Diamond amebidi ajibu kwa vitendo baada ya kuanza kucheza na wale wazazi wenzao kina Hamisa, unaona?
Kwamba hamna mtu ambaye nampendelea, wote mko sawa.
Wote mko sawa, umeona? Kwa mapenzi
Kwa na chat na Zari Hassani, lakini disco naenda na Hamisa Mobeto.
naenda na Hamisa Mobeto na alafu unajua hadi jana walikuwa wote pale Big Sunday, juzi walikuwa wote wamecheza.
Kweli.
Kwa hiyo huenda wanakuwa wanaongea kwa sababu kama wazazi wanaweza kupita vipi, lakini mtoto anaendeleaje? Na mtoto yupo tu, kwa vipi unaenda kumuona au twende, njoo kupembeni kwanza ongee.
Tuongee mawili matatu bwana.
Toe kwenye kamera tunaweza kuongea. Wale wapo Tanzania afu wote wako hapa Dar es Salaam wote wako, yani ni majirani.
Ndio maana mtu anasema kwamba kupasha kiporo waga akihitaji moto mwingi sana.
Haihitaji moto mwingi yani. Kwanza yani kidogo tunaweza kuashia tu hata kijiti kimoja cha kiberiti ukapashia, alafu ukapiga msosi kama kawaida.
Kidogo tu. Kweli.
Kwa hiyo bana wale ni issue tu ya kuambia mimi asili sina muda. Kwa lini sasa labda unajua vitu kama vile lini sasa tuambie, niambie sasa lini nitakuwa na time.
Yeah.
Mimi niingie pale. Kwa hiyo Zari anafurahia mashabiki zake wanavyomsupport.
Ya, anafurahia sana mashabiki wanavyomsupport kuhusiana na ile bifu la Mange Kimambi pamoja na yeye. Bwana, tuendelee kusikilizia, kuna mengi nyuma ya pazia ambayo yanakuja na sasa hivi naona bifu linazidi kuchemka, bifu linazidi kuwa la moto.
Kweli.
Mange Kimambi pamoja na mwanadada Zarina Hassan Zazi Boss Lady. E bwana, wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. E bwana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.